Umetoa wimbo mpya, hongera.
Asante.
Wimbo mzuri.
Nimeona sasa hivi uliuzindulia Shishi Food pale.
Yeah.
Safi.
Lakini pia mimi Dina ni moja wapo ya ngoma ambazo nazikubali sana kutoka kwa Shishi. Mimi kusema ukweli sasa Shishi tangu mimi kujua kwenye ngoma, kufanya mziki mzuri.
Yeah.
Hii ngoma bwana hatari.
Hii ya viuno.
Kwanza hii ya sasa hivi. Hii yani unajua nilikuwa najua Shishi ni Cardi B au ni nani mule ndani. Unajua eh? Unajua ni umeenda zile swaga fulani mimi nakwambia, yani mtu fulani hivi
Wimbo mzuri, mzuri, wimbo mzuri, mzuri.
Wewe imekukoleza audio au video?
unaona video.
Yeah.
Video yenyewe.
Alafu pia mwenyewe alivyokuwa, yani umevaa ule uhusika ule halisi. Yani wewe ndio Shishi ni mjua mimi.
Mimi ninachotaka kufahamu sasa hivi Shishi umebadilisha style ya muziki.
Yep.
Yeah.
Nikitizama Pindua Meza, nikitizama huu viuno, sio Shishi yule mimi ni nini
Nikagongee nyagi wa zamani.
Hata nikagonge nyagi amefoka foka.
lawama. Lawama. Sasa style imeanzia pale.
Yeah.
Gongea nyagi, pindua meza, viuno.
Mpindu wa meza. Yeah.
Kwa nini umebadilisha style?
Alafu nahisi imempendeza.
Nimeona wadada wengi wanaimba imba alafu wanafeli. Kwa hiyo mimi nikaona acha niingie sehemu fulani ambako hii sehemu wanaiogopa. Wakiwepo labda na kupo mmoja tuna yeye anakuja na bipu afu anasogea. Sasa mimi nikasema hivi style na mimi mwenyewe ndio ambavyo nipo naweza kwenda nayo
Inaendana na wewe.
Si mbabe mbabe wewe.
sawa. Ehe. Kwa hiyo napiga mangoma yangu ya kufoka foka, si unajua zile na yanaenda vizuri, alafu nimegundua kumbe watu wanapenda sana kufokewa. Kwa hiyo ndo ngoma ndo zinazo bang.
Yaani ile ni kwamba hata wanaume mwateka.
Kila mmoja anasikiliza. Hilo magoma yangu ya sasa hivi ya matatu tangu nimeyatoa. Kwa kweli mambo yamekuwa ni mazuri sana na wenyewe nakwambia Shishi kazia umo umo. Na mimi nakaza mule mule na ngoma jingine kali, yani sijui nikwambieje.
Kuliko ile?
Kumbuka
Inaitwaje msitutetemeshe au?
Au umekuja kutufokea?
hilo inaitwa shusha na washusha wote.
Acha bwana wewe.
Kwa hiyo soon as possible tarudi hapa hapa tena.
Na yenyewe unatufokea pia.
Nafoka, yani huko ndo nafoka sana.
Tutakomaje?
Ushawahi kumuona demu mmoja anaitwa nani huyo?
Huyo huyo.
Lil Kim.
Lil Kim.
Ndio huyo, style kama hizo. Yes.
Kwa sasa unataka kuingia kwenye hip hop?
Siendi kwenye hip hop, niko kwenye sweet fulani hip hop. Sweet hip hop.
Au raga fulani hivi.
Hii sio, hii ni laga dance, yani ndio hii ambayo ndo naifanya mimi saizi.
Ah, Shishi bebe.
Yeah.
Shishi bebe yuko vizuri.
Shishi baba.
Shishi bebe.
Kutoka kwenye zile nyimbo zetu Dina, nyumba za kupanga lawama na Dar es Salaam mpaka sasa kwenye hizi ngoma
Acha kabisa.
Ule ulikuwa mchiriku damu yangu.
hizi
Alikuwa
Ule ulikuwa
mwenzangu ule ulikuwa
anaimba mduara.
mchiriku ule.
mduando kwenye pakutokea tena. Sasa hivi nimejitafuta we, nimejipata. Kwa hiyo niko humu. Na nanyoosha sio kidogo.
Shishi baba. Sana, sana.
Kunyosha unanyosha damu yangu.
Nakalisha.
Yani mnyosha.
Sana, sana.
Kama kuna mtu anahisi labda anakuchukulia Shishi mtu wa kawaida kawaida kwa hiki ambacho nikifanya, au ni mtu ambaye unapambana na kweli unaoneka.
Na vile vile tunawekeza vile vile. Ili ufanye vizuri lazima uweke kidogo. Umeelewa?
Mipango.
Mipango.
Mipango ikae sawa. Nadhani tunaelewana tukisema kwenye kuwekeza.
Nini kilikusukuma Shishi kuja kufanya ile ngoma na Jinako? Kwa nini Jinako?
Kwanza nampenda sana Jinako kwa sababu Jinako ni mtu ambaye akishirikishwa kwenye verse, I mean kwenye chorus anafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikasema hii midundo hii inaendana naye.
Afu inaendana na yeye.
Kwa nini nimwache Jinako? Nikamvutia wa Jinako, nikamwambia hebu sikiliza hii ngoma na beat yake afu niambie. Akaniambia hii ndio ngoma zangu naweza kufanya. Hakunisumbua kama wasanii wengine ambavyo labda ukimwambia nakwambia mimi nyimbo hizo mimi siwezi kufanya, lakini Jinako hajanisumbua, ka recording na mimi verse yake na kwenye video nako kaja, yani ameshow love sana. Kwa hiyo Jinako mwamba sana.
Mimi nilijua utafanya ngoma na Baba Levo damu yangu.
Baba Levo ngoma inakuja. Sasa mimi ngoma ya Baba Levo simtakoma nyinyi kwenye masikio yenu. Ni ngoma, yani siwadanganyi, tuna bonge moja la ngoma.
Mnatufokea tu.
Wewe na Baba Levo.
Na Baba Levo.
Wewe na maana hii kuzunguka zunguka naye ni kiki ya ngoma yenu eh?
Hapana, Baba Levo mimi ni mtu wangu tangu zamani. Hivi unajua Baba Levo mpaka sasa hivi tuna urafiki wa miaka 8.
Okay.
Mshikaji.
Yani sister and brothers.
Okay.
Yani mimi rafiki yangu
Lakini alikuwa atambulika kama anavyotambulika sasa hivi Shishi.
sasa hivi imebidi sasa baada ya kutoka gerezani nikamwambia mwenzangu inabidi rudi kwenye chati. Twende nikupeleke, mimi si dada yako. Mimi niko kwenye chati inabidi utembelee.
Kwa hiyo unamrudisha mjini, unamrudisha mjini.
Amerudi mjini. Sasa hivi hamna msanii kama Baba Levo. Huo ni ukweli.
Na
Na
Baba Levo
ngongingo.
ametembelea nyota.
yuko namba 1 sasa hivi. Yaani kila ukiscore kwenye Instagram B Level Bar mtaalamu fundi manyumba. Ni yeye.
Ngongingo.
Kwa ametumia nafasi hii vizuri kwa kweli. Yeah.
Hivi Shishi shoga yangu tuache huko kwenye nani huko. Talaka ishatoka.
Siku nyingi tunaacha na mambo tushamaliza.
Mimi sizungumzii huko, nataka tu nijue.
Sofia, ndio maana uolewi. Utang'ang'ana wewe.
Sasa nimekuuliza ishatoka.
Ilishatoka.
Kashaandika karatasi zote tatu.
Moja tu.
Ameandika moja. Kumbe uko kwenye eda bado.
Ni onyo.
Eda gani?
Eda miezi mitatu. Yaani wewe sasa hivi yule akisema kwamba namrudia mke wangu, mkewe.
90. Ana haki ya kumrudia pia mkewe.
Wallahi ndio sheria.
Ukti, huyo ukti usimbishie ukti.
Hiyo mimi na unajisahau unaongea na nani?
Jamani, tupo kwa ajili ya kuachia nyimbo. Kwa ajili
Usibishane na ukti.
Ila ngoja, Shishi alisema amepata mchumba tayari.
tupo kwa
Sheria imruhusu kuwa na mchumba.
Na inavyosemekana Shishi bwana, kuna mtu ambaye sasa hivi anakupa kibli. Unaona Mnigeria mmoja hivi ambaye mwenye
makuu.
Tafuta tu visababu vya hapa na pale ili mradi Nigeria aweze
Kaja kuzindua wimbo.
Jamani.
kupata nini? Connection kubwa.
Jamani.
Na huyu Nigeria Shishi ndio nimesikia kwamba binafsi anakutaka kufungulia bonge moja la hoteli hapa. Habari ambazo zipo zina trend sasa hivi.
Hey.
Na ndio mtu ambaye pia amekwambia ufikie maamuzi yao yote kwamba bwana hebu tu huku apeche ya roro, hebu njoo huku.
Wallahi.
Na kamati pia iliyoundwa.
Ndio uloundwa.
Kamati ile iliyoundwa ili jambo hili lipite.
Nyinyi mtakuja kusutwa nyinyi.
Meneja Hansi yupo, anahusika Hansi.
Alafu mbaya zaidi kwenye kamati, mwenyekiti wa kamati sasa huko serikali ya kiume inasema apunguze kidogo, Shishi usimpeleke huko.
Baba Levo.
Baba Levo abaki huko, angalia na wanaume wenzie.
Dina, nataka nikwambie ukweli na kujibu hizi zilikuwa bra bra zao. Mi bado sijapata mchumba. Mi ni dada mzuri, hamna mwanaume asiyotaka kunioa.
Ni kweli.
Ujumbe upo mwingi sana, barua
Hata DJ Simba anasema anakupenda sana.
Barua kwa hiyo zinakuja.
Okay, barua zinakuja nyingi sana. Eti watu wanaleta barua hadi pale Shishi Food. Mimi nimeshangaa, nikasema hivi watu wako kwa serious.
Waambie huko kwenye eda baada ya miezi 3 ndo walete.
Aha, lakini wamesema wao wamesema zipo na zimeanzia kuanzia mwezi wa 9.
Yaani wewe uko kwenye eda.
Yaani maombi yao yako tangu mwezi wa 9. Kwa hiyo meneja husika na hii jambo anafuatwa meneja, wanataka kupata namba za nyumbani kwetu waende
Waende Igunga.
Kwani unataka kuolewa tena?
wengine wanataka kwenda Igunga. Yaani kwa kweli nikiangalia nasema kwani hivi vitu kweli viko serious namna hii?
Wewe unataka kuolewa tena?
Hapana, bado nipo sana.
Kwa upo
Sasa vipi na wakati mtu Nigeria sio mrefu anashuka?
Kwa kweli hawa waongo siwasikilize.
Nigeria, Sofia.
Mimi sina mtu, nisikiliza.
Kwani anashuka au yupo?
Yupo hapa Nigeria.
Yupo, yupo, yupo. Anashuka kutoka wapi? Anatoka mbinguni?
Jamani, jimbo liko wazi.
Yupo.
Mimi kwa sasa hivi bado sijahitaji kuwa na mchumba yoyote, ila panapo majaliwa inshallah Sofia utakuja kula. Ubabosi utaki kuolewa wewe?
Ukimaliza eda. Hapa tunakubaliana miezi 3.
Kang'ang'ania eda huyu.
Sawa. Sawa. Eda wanakaa watu wawili tu mume kafariki.
Wewe unamchelewesha mwenzio.
Sasa hiyo eda nikakae kwa sababu gani? Nisifanye kazi kwa sababu nifanye eda?
So kazi upo kwenye kazi. Sasa hizi usipokee mchumba yote mpaka miezi 3 ipite.
Kwa hiyo Mnigeria ampeleke wapi?
Upo.
Ampeleke wapi?
Nigeria gani jamani?
Ampeleke wapi huyo Mnigeria?
Ana visa hadi passport anayo.
Mmeniang'ania hapo nyinyi ndio mnatumwa nyinyi.
Visa.
Visa zimefanya.
Nigeria. Na mimi labda nimpongeze tu Shishi bidamu yangu sana. Nimpongeze, alafu pia mtu ambaye namkubali kwenye mimi nikubali mtu siweze kuficha. Lakini kufanya maamuzi ya kwenda kwa Nigeria, kwa Nigeria, mimi nikapendekeza kabisa.
Jamani.
Kwa sababu ni kitu kizuri, kwa sababu kwanza tubadilishe nini?
Wewe
Hata damu pia.
Jamani.
umependa ile mipango ya Mnigeria. Wewe Mnigeria sana mipango?
Sasa akipewa yule hoteli mimi si ndo ninakuwa pale, niko pale nini nani meneja hoteli?
Tutakulaje vya kuonja?
Jamani.
Kwa hiyo nyinyi kupeleka magari hamtaki tena.
Hapana, mafundi wako wengi magereji.
Mnataka kula wagusi? Shishi.
Lakini kumbuka vipi jamani?
Hivi ni 5 star itakuwa eh?
Leo uko vizuri kabisa.
Nigeria.
Jamani, Shishi ametoa wimbo mpya.
Yeah, kweli.
Kwa kweli.
Wimbo ni Viuno. Style nzuri pia mmependeza.
Yeah, amependeza, wimbo mzuri.
Asante.
Video kali.
Mmependeza. Shishi, tumeona Wema na Kajala wamepatana.
Yeah.
Na wewe na dada Snura.
Na mimi kwa kweli kupatana kwa Wema na Kajala mimi nafurahia sana kwa sababu wale walikuwa na ugomvi zao za zamani muda mrefu. Kwa hiyo ninafurahia kuona dada zangu wako kwenye level nzuri.
Na hakuna ugomvi wa kudumu.
Hakuna ugomvi tena wa kudumu, wamefikia hatua nzuri sana. Mimi labda tu nikwambie kuhusiana na dada yangu mwingine Mchaga, mimi sina ugomvi naye kabisa, ila
Wewe ungemtaja dada yako
Mtaje
sijawahi.
Snura Majanga.
jina.
Ndio huyo hapo. Kwa sina bifu naye mimi jamani, sina. Nyinyi mnajua mimi sinaga neno. Ila huwa nikiwa na jambo ninalisema ili mambo yangu yafanyaje? Yaishe. Kwa hiyo sina bifu naye mimi, niko vizuri kabisa, yani sina tatizo hata kidogo kabisa.
Tuje kula Shishi Food naye.
Karibuni nitakuja niwape ofa. Kwa hiyo msijali kabisa, mwambieni kama anahisi na bado na mimi na kinyongo. Sina, mimi niko vizuri kabisa Mnyamwezi.
Uhondo.
Tayari usha get married. Ndio wale wale. Ndio unaiona hivyo hivyo nipo tu.
Bwana tunaishi kwa uzoefu tu basi ndio hivyo.
Ila kwani kumbuka si mwanamke? Kwani kumbuka yule mwanamke na maana mnaishi kinyumba mjawana?
Ndi.
Bwana tunaishi kiuzoefu. Tutafanyaje?
Mbona unamkana mwenzio?
Tunaishi kiuzoefu tutafanyaje?
Wamezoeana. Sijui umeelewa.
Kwa ina maana na watoto wawili unatutangazia kwenye Instagram mama sijui nani Shahzadi sijui hamna ndoa.
Sofia usijadili sana ndoa za wenzio, wewe ukiwa mwenyewe hata hujui hata mkeka huna.
Sofia. Yaani Sofia apate bwana olewe jamani. Sofia amezidi. Sofia utazeeka kwa kusema maneno ya wenzio, wewe hutaki kusemwa.
Akawahi kukwambia nenda eda.
Kukwambia kaka Eda. Huyu Eda kaitoa wapi?
Na story moja nataka niwachekesheni kuhusu swala la Sofia. Huyo sio, nataka nikwambie siku nyingine usirudie.
Unaanza babaifu.
Sofia.
Sofia tulia, tulia Sofia.
Ngoja. Kuna dada ngoja.
Hapa tunaongelea wimbo.
Dada simama.
Sofia tulia.
Kila muoshwa uoshwa.
Eh.
Aya, tulieni.
Tuongelee wimbo.
Kuna
Dina, tuongelee wimbo.
Shilole unasemaje?
nasemaje? Kuna dada mmoja alikuwa na tabia kama za Sofia, kushadadia mambo ya wenzie. Yeye anasema, oh, wanawake wenzangu tukubali wanaume waoe wanawake wawili wawili, dini naruhusu jamani, tafadhalini. Kila siku kwenye mambo ya kwenda kwenye mambo yale ya madrasa mnafundishwa na wanawake wenzio.
Matamasha matamasha.
Matamasha yale kina mama wanaongea kwenye nani, kwenye visomo na nini, kubalini wanawake tuko wengi, wanani mwanini mwalindie heshima wanawake wenzenu, waolewe tafadhalini, kubalini mitaala nini. Sawa. Basi siku moja dada moja katika wale wote alikuwa akiongea, yule dada akiongea, dada anamsikiliza tu. Siku hiyo katoka katika mawaidha tena akasema, yule dada akasimama mwingine akasema, dada, nimekusikiliza mawaidha yako kila siku natuambia tuolewe, mimi ni mke mwenzio, nimeolewa na mumeo. Dada alizimia.
Oyo.
Usifanye masiara, usishangilie sherehe ambayo hujaingia kucheza.
Sofia.
Umesikia?
Umesikia eh? Kwa hiyo tulia Sofia. Dada alizimia na yule na vitambaa vyake amevaa na ushungi nge.
Shu. Shu.
Sasa kwani mimi ngoja kwa mimi nimeshangilia.
Swala la kuletea maana ndio wewe. Naona umeshangilia ni yani wewe Sofia ndo kama wewe unataka
Mimi nimeshangilia. Sema mimi nimeshangilia.
Wewe sio kumwambia Shishi akaeda.
ukaenda nikaenda mimi na nikafanya nini nikaenda
Eda.
Sio kumwambia Shishi akaeda.
Kitu ambacho
wewe nikakaenda mimi
Sio jambo
hajui,
ngoja.
zuri hilo.
ana udugu na yule jamaa kwa mbalimbali.
Wewe atakukuta.
Kwani eda mbaya? Subiri. Sheria ya talaka ikitoka moja ama mbili, eda ni miezi 3.
Unaona sasa unarudi kule kule.
Sawa.
Hajamaliza huyo.
Akifa mume miezi 4 na siku 10. Hizi sheria hajatoa Sofia Amani.
Na tunajua lakini sasa usikazanie.
Sasa ni miezi 3.
Tunazi kwani mimi sizijui, si ndio?
Sasa kwani mimi kosa langu lipi?
Nipo eda lakini umeona hiyo eda yako. Hiyo eda yako imekakaza.
Kukukumbusha mimi.
Eda, eda.
Unamueleza na Eda, unamueleza na Eda. Kwa nini unamueleza na Eda?
Tabia mbaya. Kwa nini unamng'ang'ania hivyo?
Unataka kunifanya kunanibania mimi?
Sisi wote tunakwambia uolewe, utakuolewa.
Sofia umezidi. Yaani wewe ndio ulevi kwanza.
Hata mimi sijapenda.
Sana. Sio wewe, hata mimi.
Sijapenda hata mimi.
Eda, eda, eda ya kitu gani?
Unamkalia mtu eda eda eda.
Eda hiyo vipi?
Manake nini bwana? Mtu anakosa hata mahali pa kwenda kunywa maji bwana. Kisa eda.
Nikose mtu akunichumbia mpaka nisubiri eda miezi 3 nimekaa tu.
Nini maana?
Wewe unaumwa nini?
Una tatizo gani wewe Sofia kumwambia
Kama akija Mnigeria atakuchumbia Shishi, kubali.
Jamani.
Kwa sababu yule Mnigeria anaonekana yuko nini? Yuko tayari.
Yuko sawa, yule yuko
Hey.
Na yule ana hela, alafu yule hawezi kukufilisi, yule atazidi kukupandisha.
vizuri na ana hela. Na yule ana hela. Na hiyo hoteli atakayojenga yule hapa mjini itakuwa gumzo.
Gumzo, Shishi Hotel.
Hey.
Shishi Food.
Shishi Food Hotel.